Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na leo nataka nikupe ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club. Na kabla sijakujuza zaidi ni kuwa kama hujabonyeza neno subscribe, basi mimi nakukumbusha uweze kubonyeza hilo neno na kwa kweli litasomeka subscribe. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata habari zetu zote pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Na nikirudi kwenye ripoti ambayo nimekuandalia mtazamaji, ni kwamba mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupoteza mataji yao yote muhimu ambayo walikuwa wanatarajia kuyapata kwenye msimu huu wa mwaka 2022 2023, kuanzia kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara, kuanzia pia Azam Sports Federation Cup, hali kadhalika kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika CAF Champions League. Bana, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ally amewataka wanasimba kuendelea kuwa watulivu na kutambua kwamba kama viongozi wanatambua wajibu wao ambao kwa hivi sasa wanatakiwa kuufanya ili kuhakikisha kwamba furaha waliokuwa wameizoea inarejea katika msimu ujao wa 23-24 kwenye michuano yote watakayokuwa wanashiriki. Kwa mujibu wa Ahmed Ally, maeneo ambayo Simba Sports Club kwa hivi sasa wanatakiwa kuyazingatia ni pamoja na kuhakikisha wanakuwa wanasajili wachezaji ambao watakuwa na viwango bora vya kushiriki michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa, na hii itawawezesha zaidi kuweza kushindana na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, ikiwemo kama ambavyo kipindi wamekutana na Wydad Athletic Club waliotoa kwenye hatua ya robo finali. Ilionekana kweli the difference between Simba and Wydad ilikuwa ni class ya wachezaji, yani tofauti ya wao jamaa ilionekana tu kwenye wachezaji, uzoefu na vitu kama hivyo. Lakini vile vile Simba kama wataamua kuwekeza hapo, watakuwa ni wazi wametambua kuwa ushindani kwenye michuano ya ndani kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara umeongezeka zaidi, na hata kwenye michuano ya Azam ya ushindani umeongezeka. Ilikuwa ni ngumu sana kutabiri kama Singida Big Stars ambao msimu huu ndio wamepanda ligi kuu ya NBC Tanzania bara kama wanaweza kufika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA, lakini kutokana na namna ambavyo wamewekeza kwa kiwango kikubwa, wanaonesha upinzani mbele ya miamba wa soka na hivi sasa ameingia kwenye hatua ya 8 bora kwenye kombe la FA. Kwa hiyo hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Simba lazima waamke ili waweze kutambua thamani ya klabu yao, kuendelea kuongeza wachezaji bora zaidi, lakini vile vile ujio wa Young Africans kwenye mbio za kufukuzia ubingwa mara pili mfululizo uwe chachu pia kwa Simba Sports Club, kwa sababu Simba iliwachukua miaka 4 kulitawala soka la Tanzania mfululizo, misimu 4 mfululizo wakalitawala soka. Utawala wao ulikuwa ni darasa tosha kwa timu zingine za Tanzania kuweza kutambua thamani ya uwekezaji. Simba naweza nikasema ndio ambao wameonesha wazi namna gani soka linatakiwa kuwekezwa, namna gani ya kushiriki michuano ya kimataifa. Sema changamoto ni kwamba wao wamebakia pale pale, wameshindwa kutembea kwenda mbele zaidi, kiasi kwamba waliokuwa wanawakimbiza nyuma wanaonekana wameongeza spidi na hivi sasa wanaweza wakawazidi mbio zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kama anavyosema Ahmed Ally kuwekeza upande wa wachezaji, hali kadhalika upande wa viwanja. Simba umefika muda ambao they have to invest kwenye masuala mazima ya miundombinu upande zote mbili, upande wa wanawake na upande wa wanaume. Hali kadhalika hivi vikosi vya chini Simba A, B kwa maana ya under 20, under 18, 17 pia, ili mambo yawe vizuri zaidi. Naamini kama Simba watajipanga vizuri, msimu ujao unaweza ukawa ni mwema kwao, na nategemea ushindani utakuwa ni mkubwa sana kwenye ligi ya msimu ujao, kwa sababu Kila timu itakuja au kila klabu itakuja ikiwa na nguvu mpya, suala ambalo litakuwa ni maendeleo ya soka. Na nikwambie tu kwamba Tanzania ligi yake ipo kwenye zile ligi 10 bora barani Afrika, kwa hiyo sio mchezo, ushindani ni mkubwa sana. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia unaonaje maendeleo ya Simba kwa msimu huu, kitu gani wakifanye kwa msimu ujao ili waweze kurudi kwenye hali yao ambayo walitengeneza misimu minne mfululizo kabla ya Yanga kuja kwa spidi ya 5G. Kama hujabonyeza neno subscribe, fanya hivyo kubonyeza hivi sasa